Mashamba haya yalikuwa yakitoa mavuno ya kawaida kwa watu waliokuwa wakulima, lakini hali sivyo tena hivi sasa. Ukame wa miaka 4 umeikumba Kenya, hivyo mazao yameshindwa kumea. Mwaka jana msimu wa mvua kwa kawaida unatarajiwa mwezi Oktoba au Novemba, hazikunyesha hadi Disemba. Hata hivyo, mvua ilikuwa chini ya wastani na ilinyesha kwa wiki moja tu. Kwa mkulima Safari Mbuvi ni pigo kubwa kwake. Alipoteza shilingi 50,000 za Kenya katika msimu huu pekee kwenye upandaji.
Kuma ti atiti kulingana na undu nonaa ithakwa.
Tangu nilipokuwa mdogo, baba yangu alikuwa akipata mavuno mengi katika hili shamba, lakini sasa inaonekana mabadiliko ya hali ya hewa na mvua sio tena ya kutegemewa. Sitavuna chochote hapa, sipati hata gunia moja la mahindi. Nimelima ekari 4 au zaidi kidogo ya ekari 3, na gharama niliyotumia haiwezi kurejeshwa. Sio mimi peke yangu, kila mkulima katika eneo hili amepoteza kila kitu.
Ala angi me utuma nongi ona nasisya onamo undu miunda yoo yilye vaingwa kindu mesa ukwata.
Esther Mulu mwenye umri wa miaka 79 ameshuhudia mabadiliko ya hali ya hewa katika maisha yake. Mjane huyo na mama wa watoto 7 anafuata maisha ya kimila ambapo anaishi na mtoto wake wa mwisho wa kiume. Wanakaa kwenye shamba lenye ekari moja wakijishughulisha na kilimo ili kujikimu kimaisha. Lakini inaonekana kama mfumo huu wa maisha hautadumu kwa muda mrefu.
Nzi niyavindukie.
Dunia imebadilika, maana enzi za ujana wetu tulikuwa tunavuna ulezi, mtama, maboga na mahindi, na mvua ilikuwa ikinyesha, lakini sasa hakuna mvua tena, kilichobaki ni njaa, na kila tunaposubiria mvua tunakwama. Hivi sasa hali ni ya ukame sana na njaa itatumaliza sote.
Baadhi ya wakulima wameacha kabisa kupanda mazao, hakuna faida, gharama ni kubwa. John Mbalu ambaye ni mkuu wa chama cha Msalaba Mwekundu Kenya kwenye eneo la mashariki mwa nchi anasema jamii zinahitajika kufikiria upya namna ya kuendesha kilimo chao.
The issue of
Suala la mabadiliko ya hali ya hewa kutoka kwa wataalamu na kutoka kwa kile tumeshuhudia kama taasisi ya kibinadamu ni kwamba hili lipo hapa pamoja nasi, kwamba hali hii itatokea, itaendelea kutokea na pengine kuwa mbaya sana. Kwa hivyo basi, sisi kama jamii, wakulima, wafugaji, hatuna budi kubadilika na kutafuta njia ambazo zitatufanya tuishi zaidi. Njia za zamani za kutengeneza vitu hazitafanya kazi. Misimu ya zamani ambayo tunaijua haitafanya kazi. Kwa hivyo tunapaswa kuamini katika sayansi.
Wataalamu wa mabadiliko ya hali ya hewa na mashirika ya misaada ya kibinadamu wanaonya kwamba huenda Kenya ikazama katika hali mbaya zaidi ya ukame kuwahi kutokea.
Because of all these issues around climate change and the way the weather is changing.
Kwa sababu ya masuala yote haya kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na namna hali ya hewa inavyobadilika, idadi inaongezeka. Tulikuwa tukiangalia katika miaka mitatu minne iliyopita wastani wa takriban 200,000 hadi 300,000 kwa jumla ya kaya zinazohitaji msaada wa chakula. Lakini nawahakikishia kwamba hali ikiendelea kama ilivyo, hata tunaporejea sasa, tunapotarajia matokeo ya tathmini ya mvua fupi yatatokea, nina uhakika wa 100% kwamba idadi ya watu wangu wanaonufaika, watu wanaoomba na watu wanaohitaji msaada itaongezeka, kwa sababu hawana uwezo wa kujilisha wenyewe. Wakulima hawa hawa hawana uwezo wa kuzalisha kiasi cha chakula ambacho wamekuwa na uwezo wa kuzalisha hapo awali.
Because they are not able to feed themselves. The same farms are not able to produce the same amount of food that they have been able to produce in the past.
Hali inavyozidi kuwa mbaya, chakula kidogo kilichopo cha akiba kitakauka na familia ambazo zimekuwa zikistahimili hali hiyo pia zitakabiliwa na njaa. Uwezo wa kaya kununua chakula utashuka, huku fursa za kazi za kilimo zikiendelea kuwa finyu, thamani ya mifugo inapungua na bei ya chakula inapanda, na hivyo nchi nzima itatumbukia katika mgogoro wa chakula. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.